Moja kwa moja kutoka Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Hii ni Focus News. Mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Wambura atimiza alichokisema, Daktari Slaa akamatwa na jeshi la polisi. Watu wamefariki dunia kufuatia mafuriko yaliyotokea huko nchini India. Na katika michezo, mshambuliaji wa kimataifa wa Brazil Neymar auzwa jumla jumla huko Saudi Arabia kwa dau la euro milioni 90. Naam, ni yangu matumaini hujambo mpenzi mtazamaji popote pale ulipo ulimwenguni, na karibu sasa katika habari za wakati huu kutoka hapa Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba, moja kwa moja kutoka Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Twende pamoja mtazamaji hadi tamati ya habari hizi. Ni kukumbushe tu mtazamaji kusubscribe katika chaneli yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, like, bonyeza alama ya kengele na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele kutoka hapa Focus News. Bila kusahau kuandika ujumbe ama komenti yako katika sehemu ya ujumbe kulingana na habari tulizonazo hii leo. Na tuanzie dira yetu ya habari za wakati huu kwa kuanzia huko jijini Dar es Salaam, ambapo tunafahamishwa ya kwamba siku chache tu mara baada ya mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Camillus Wambura kusema kuwa wale wote watakaothubutu kuandaa maandamano kwa ajili ya kumpindua Rais Samia watakiona cha mtema kuni. Tayari jeshi hilo limeripotiwa kumkamata Daktari Wilbrod Slaa, mwanasiasa maarufu nchini Tanzania na mmoja wa wakosoaji kinara wa makubaliano ya uwekezaji wa bandari baina ya serikali ya Tanzania na kampuni ya DP World ya Dubai. Dr. Slaa alikamatwa siku ya Jumapili Agosti 13 mwaka huu jijini Dar es Salaam na askari polisi wakati akiwa nyumbani kwake akishiriki katika mjadala kwenye mtandao wa kijamii maarufu kama Clubhouse.
Preempt, lakini tunaweza.
Asante sana, asante sana Baba Mwita, asante sana Baba Mwita. Sasa niseme tu kwamba nimepata wageni, maaskari wameingia nyumbani kwangu, bado sijaongea nao, lakini naomba niseme neno moja kabla sijawasikiliza. Baba Mwita, nadhani umeeleza vizuri sana. Mimi nataka nimpelekee ushauri moja kwa moja rais wangu, na naomba nimshauri rais ifuatavyo. Ndio sababu nilikuuliza haki ya Mbowe na kilichofuata baada ya pale. Ongeza viti tu wakae, hata maaskari wanaruhusiwa kukaa, hata hao maaskari wakae tu. Baba Mwita, nilisema hivyo kwa sababu mengine huko nyuma nilikuwa sijawahi kuyasema, lakini leo naomba niweke hadharani na rais ndiye ninamwelekezea hili ninalotaka kulisema. Wakati rais anazungumza na BBC kuhusu kesi ya Mbowe, mimi mwenyewe nilimpigia simu nikaongea saa kidogo na yeye, akanipa wasaidizi wake, nikamwambia rais wangu, hiyo kesi itakuaibisha. Nikamweleza kwa nini hiyo kesi ya Mbowe itamwaibisha.
Takriban siku mbili zilizopita, mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Camillus Wambura alisema kuwa wale watakaojaribu kufanya maandamano ya kumpindua Rais Samia watakiona cha mtema kuni. Habari kuu wakati huu. Mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Camillus Wambura atimiza alichokisema, Daktari Slaa akamatwa na jeshi la polisi. Watu wamefariki dunia kufuatia mafuriko yaliyotokea huko nchini India. Na katika michezo, mshambuliaji wa kimataifa wa Brazil Neymar auzwa jumla jumla huko Saudi Arabia kwa dau la euro milioni 90. Na mtazamaji, endapo ndiyo kwanza wajiunga nasi, hii ni Focus News. Hewani kipindi ni habari za wakati huu, ukiwa nami Deo Kaji Makomba, moja kwa moja kutoka Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Ni kukumbushe tu mtazamaji kusubscribe katika chaneli yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, like, bonyeza alama ya kengele na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele kutoka hapa Focus News. Bila kusahau kuandika ujumbe ama komenti yako katika sehemu Ya ujumbe kulingana na habari tulizokuwa nazo hii leo. Dira yetu ya habari za wakati huu hivi sasa inaangazia habari za kimataifa ambazo ni kwa mujibu wa shirika la utangazaji la DW na VOA. Tukianzia huko nchini India, tunafahamishwa kwamba mafuriko nchini humo yamesababisha vifo vya takriban watu 24, 9 kati yao wamepoteza maisha kufuatia kuporomoka kwa hekalu la ibada nchini humo. Na watu wengine chungu mzima inahofiwa hawajulikani walipo baada ya mvua kubwa kusababisha mafuriko na maporomoko ya ardhi. Mvua za siku kadhaa zimesababisha mafuriko yaliyosomba magari, majumba, kuporomoka na kuvunjika kwa madaraja katika majimbo ya kaskazini ya Uttarakhand na Himachal Pradesh. Hali ya mafuriko na maporomoko ya ardhi sio kitu kigeni katika maeneo hayo na husababisha uharibifu mkubwa katika msimu wa masika, lakini wataalamu wanasema mabadiliko ya tabia ya nchi yameongeza kasi ya hali hiyo pamoja na athari kubwa. Tukitoka nchini India moja kwa moja sasa tuelekee hadi huko Afrika Magharibi, hususan nchini Niger, ambapo tunafahamishwa kwamba uongozi wa mapinduzi nchini humo umesema usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu Agosti 14 mwaka huu ya kwamba utamfungulia mashtaka rais aliyeondolewa madarakani Mohamed Bazoum kwa makosa ya uhaini wa hali ya juu na kuzorotesha usalama nchini humo. Utawala huo wa kijeshi umesema tayari umekusanya ushahidi utakaotumika kumshtaki Bazoum pamoja na washirika wake wa ndani na wa nje kwenye vyombo vinavyoaminika vya kitaifa na kimataifa. Hii ikiwa ni kulingana na taarifa iliyosomwa na Kanali Meja Amadou Abdramane kupitia televisheni ya taifa. Bazoum bado anazuiliwa kwenye kasri la rais pamoja na mtoto wake wa kiume na mkewe tangu kulipofanyika mapinduzi hayo takriban wiki 3 sasa. Taarifa hiyo ya kijeshi imesema Bazoum bado anaweza kuwasiliana na watu wa nje kwa kuwa hawajazuia mawasiliano kwenye kasri hilo la rais, na bado anakutana na daktari wake kila wakati, na kuongeza kuwa hata Jumamosi iliyopita alikutana naye, na taarifa ya daktari huyo ilisema familia yote haikuwa na tatizo lolote la kiafya. Dira yetu ya habari za wakati huu hivi sasa inaelekea huko nchini Madagascar, ambapo tunafahamishwa kwamba mkuu wa utumishi wa ikulu ya rais wa nchi hiyo ameshtakiwa nchini Uingereza kwa kutaka rushwa kutoka kwa kampuni ya madini ya vito. Romy Andrianarisoa na mshirika wake wanatuhumiwa kwa kuomba rushwa ya takriban paundi 225,000 kutoka kwa kampuni ya Uingereza ya Gemfields ili kuipa leseni ya madini nchini Madagascar. Yeye pamoja na mshirika wake Philippe Tabuteau wameshtakiwa kwa kuomba, kukubali, kupokea au kupokea rushwa. Hata hivyo, haikubainisha ni leseni zipi zinazodaiwa kuhusishwa na makosa hayo. Walimkamata katika eneo la Victoria katikati mwa London mnamo Alhamisi alasiri katika mkutano ambapo walishukiwa kujaribu kuomba rushwa. Bi Andrianarisoa na Bwana Tabuteau walifikishwa mahakamani Jumamosi na wote wawili wamerudishwa rumande hadi watakapofikishwa tena katika mahakama mnamo Septemba 8 mwaka huu. Na sasa umewadia ule wakati wa michezo. Tukianzia huko barani Ulaya, tunafahamishwa kwamba klabu ya soka ya Paris Saint-Germain ya Ufaransa imekubali kimsingi mkataba wa kumuuza mshambuliaji wa kimataifa wa Brazil Neymar kwa klabu ya soka ya Saudi Arabia Al Hilal kwa takriban euro milioni 90 sawa na pauni milioni 77.6 pamoja na nyongeza. Uhamisho huo unategemea mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 31 kukamilisha uchunguzi wa matibabu na nyaraka zote muhimu tayari kuanza kuitumikia klabu hiyo inayoshiriki ligi ya Saudi Arabia. Neymar ambaye alijiunga na PSG kwa ada ya rekodi ya dunia ya euro milioni 222 mwaka 2017 aliachwa nje ya kikosi kwa sare ya Ligi 1 dhidi ya Lorient Jumamosi iliyopita. Hakuwa sehemu ya mpango wa kocha Luis Enrique kwa msimu mpya. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 atamfunika mchezaji namba 1 wa kawaida wa Madrid Thibaut Courtois ambaye hatakuwepo sehemu kubwa ya msimu kutokana na majeraha aliyonayo. Kepa amechezea Chelsea mechi 163 tangu ajiunge nayo akitokea Athletic Bilbao kwa dau la pauni milioni 71 mnamo mwezi Agosti mwaka 2018, ikiwa ni ada kubwa zaidi kuwahi kulipwa kwa golikipa.
Wahenga walisema hakuna marefu yakakosa kuwa na ncha, na kufikia hapo ndio tumefikia mwisho habari za wakati huu kutoka Focus News. Kwa wewe mtazamaji ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, ni kusii tu ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, like, bonyeza alama ya kengele, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele kutoka hapa Focus News. Bila kusahau kuandika ujumbe ama komenti yako katika sehemu ya ujumbe kulingana na habari tulizonazo hii leo. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea habari za wakati huu kutoka hapa Dodoma, makao makuu ya Tanzania, jina langu ni Deo Kaji Makomba. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Hii ni Focus News.